Wewe nitakuchinja, adui mkubwa wewe umeshindikana. Yako macho nasema najua jana tulifanya kikao na roho. Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Saa inakuja Bwana atakutetemea, atakutetea. Saa inakuja Bwana atakutetea. Utanyamaza kimya, watapigana maadui zako. Utanyamaza kimya, watararuliana wao kwa wao.
Alafu nabaki unawatazama wakati mlipiga kombora nilipewa taarifa.
Nimewarudishia nyie mgombane nyie kwa wenyewe. Ukitaka kuwamaliza maadui zako, wafarakanishe wao kwa wao, wagombane, waelewa wasielewane. Punga mkono, sema leo nachukua mafuta hii na nitaishi.
Wajiandae ambao wanakuzuia usifanikiwe. Utakwenda kuwajua. Unashangaa mmoja anajitokeza, Neema, Elisha, njoo nikwambie. Unajua mimi nakupenda. Unanipenda niambie. Jana fulani alikuwa anasema kwamba atakuwekea sumu kwenye nini? Na walipanga wakutegee hivi na hivi. So walipanga wakamwambia mume wako hivi. So walipanga mke wako akwambie hivi na hivi. Sasa mimi nakupa taarifa mama, ilipangwa siku fulani. Usiniseme taa, nakupenda. Nakupenda.
Siri imelika, siri imelikeji, siri zimevuja. Nataka nikupe roho, maadui zako hawatakuwa. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Wakipanga kukuharibia hiyo kazi, wanaenda tumepanga tutaenda kumsikiliza kwa bosi mume wake. Hana kibali gani? Tutamwambia miiba, umeme maji huko huko ndani. Roho Mtakatifu anakuweka kwenye kikao, anakuambia wasambaratishe, unaona, pigana nao, wapige, watumie mishale. Unasema na watumia mishale, roho ya madhabahu iko juu yangu, na ile roho iliyopiga maadui zote kwa wengine iko juu yangu, na watumia msambaratike katika jina la Yesu. Kitendo cha kusema hivyo,
Kule anashangaa kesho anakuja anasema msiende kwa bosi. Wewe unaenda kazini ndio kilichopangwa. Unashangaa kaka, njoo nikwambie. Jana tumekaa na fulani, tulipanga tukuharibie eti kazi. Nisamee, nilikuwa miongoni mwao lakini nakupa siri. Na mimi naenda kumwambia bosi wa watu wanakuja kuleta unafiki. Hao wawili wanapeleka unafiki kwa bosi, mmoja anaenda kwa bosi mwenyewe. Wewe upiganagi mwenyewe.
Yuko anayepigana na wewe Bwana. Yuko anayepigana na wewe Bwana. Unashangaa mmoja anaenda kwa bosi. Bosi fulani amekuja kukwambia fulani ni mbaya. Sio mbaya. Tulikaa kikao na mimi nikaingizwa, nikaja kujua wanamuonea. Kwa hiyo bosi hawa ni wabaya. Unashangaa unaendelea na shughuli zako. Wengine wanaambia wewe ni mbaya. Wanaanza kufukuzwa, mume wako anaishi, kazi zako zinaishi. Hivi naongea na watu ambao wanapokea roho ya madhabahu. Na walisha roho ya madhabahu, pokeeni. Na walisha roho ya madhabahu, pokeeni.
Watu nawaona wengi
watainuka. Yuko mama anamwombea mume wake kwa ajili ya kazi fulani. Hiyo kazi hii hapo, nasema pokea, maana ni ya kwako. Receive it. Receive it, hii hapo ni ya kwako. Yuko kijana anatafuta kazi kwa sababu, saidia dada, saidia dada. Angalia watu wanavyopokea, wewe shanga shanga. Yuko dada, yuko kijana ambaye kibali chake kimeibiwa, kibali chake mbele ya watu fulani, na kuna pesa aliyoahidiwa. Natamka hiyo pesa nachukua, pokea hiyo kibali, pokea hiyo kibali, pokea hiyo kibali. Yuko mama anapigwa vita kwenye boma aliyoko na wakeweza. Angalia, wanamtegea roho ya mauti, na kuna mchawi mmoja ameiba nyota zao. Nachukua nyota zako kwa huyo mchawi na kukabidhi. Nenda kawatese wao, nenda kawatese wao.
Watu wengi wanapokea. Shangaa shangaa.
Hapa watu wanapokea. Sema I receive it today.
Nataka niongee habari ya madhabahu ya boma au madhabahu ambayo unaweza ukakuta kazini au kwenu au popote uliko. Lakini naona muda haitoshi. Sijui nifanyeje. Kuna watu wanapokea roho. Kuna watu wanapokea roho. Yuko dada kwenye boma anabeba kitu kikubwa. Anabeba nyota ya mafanikio. Na ana juhudi hujawahi kuona. Na ana maono hujawahi kuona. Ninaona alipoingia kwenye hiyo boma alikuta nyumba ya udongo, lakini kwa sasa naona nyumba ambaye imeanza kupanda, nyingine zimepauliwa. Ninaona mizimu kaburini ikiniambia, kwa nini unatuma roho ituangamize? Hatukumtaka hata kidogo. Nasema hivi, pokea roho ukawashinde, pokea roho ukawashinde, pokea roho ikawashinde. Ninaona roho inayoniambia tangu
Ameingia kwenye hii ardhi, maendeleo imeonekana. Yeye ni nani? Na kijana huyu amehepa misingi ya kwetu kwa sababu ya maombi yake. Naachilia roho, naachilia roho ya kinabii. Kila roho iliyokutafuta uondoke, kila roho iliyokamata nyota yako haitamiliki tena. Yuko mtu ndani yake ana kipawa cha kuona vitu, ana karama za kuona vitu, ana kipawa cha kuona vitu. Ninaona Mungu ananiambia ni mlinzi wa familia, na kwenye ardhi aliyopo anakutana na vita hujawahi kuona. Saidia huyo, anakutana na vita hajawahi kuona. Ninatuma nguvu za Mungu, ninatuma nguvu za Mungu, roho ya madhabahu imsaidie, roho ya madhabahu imsaidie. Wewe shangaa shangaa, usimwangalie mtu, wewe zama katika ulimwengu wa roho, mwambie Mungu najiconnect na roho ya madhabahu. Kuna mtu ana mikono ya kufanya kazi, lakini mikono yake imefungwa. Amefanya kazi kwa watu sana, na naona watoto wake wanaomba wakisema tunamwombea baba yetu, hatupendi maisha, hatupendi maisha. Nyumbani kwao naona nyumba ambayo baba yake alianza, na hiyo nyumba imeishia njiani. Nasikia sauti ikiniambia mikono ya baba yake imekamatwa, mikono ya baba yake imekamatwa. Amekuwa mtumwa kwa watu, hata kazi hazieleweki, hata biashara anazofanya hazieleweki. Mungu ananiambia kuna roho inaenda kung'oa misingi ya kichawi. Namuona mchawi akiniambia niliroga ile nyumba na tumemfanya baba awe mtumwa, anakamata pesa sionekani. Namuona mwingine ndani yake ana roho ya umalikia, ana roho ya umalikia ndani yake, anabeba madhabahu ya Mungu. Tangu amezaliwa anabeba madhabahu ya Mungu. Ninaona kuzaliwa kwake aliteseka sana, aliteseka magonjwa, aliteseka kuuawa. Nasikia sauti ikiniambia si wa kawaida, nimempeleka akavunje madhabahu, nimempeleka akavunje madhabahu, nimempeleka akavunje madhabahu. Ndani yake anabeba roho ya kitajiri, anabeba roho ya mafanikio ndani yake, anabeba roho ya heshima ndani yake, anabeba mamlaka. Kwa jina la Yesu aliye hai, navunja kila, angalia, angalia, weka mikono tu juu, weka wakati umekaa. Kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu inavunjika. Namuona mama yuko ndani ya nyumba na mume wake, nyumba hii imeshapauliwa, ni nyumba ya bloko. Ndani ya huyu mama anasimama na mume wake akimwambia tuombee familia, tuombee familia, na mume wake anachoka, hawezi kuomba. Ndani ya huyu mama naona anapambana na nyoka mkubwa kwenye ardhi, naona anatafutwa uwawe, ana mtoto ambaye yuko chuoni na anakosa mwelekeo, hata kazi hapati, hata mwelekeo hapati, wanapanga kumharibia maisha. Kwa jina la Yesu, kila madhabahu nayavunja na kuyateketeza. Umeona alichokuwa nazungumza? Hizi ni madhabahu. Umeona hizi ni madhabahu zilizojengwa ndani ya watu. Ninapoongea hivi kuna vitu vinaharibika huko. My Lord, my God. Nyosha mikono juu. Yuko dada katika tumbo la baba yake, katika tumbo la mamake ana vita. Dada zake na ndugu zake wanapita pagumu, na ndugu zake hawapendi ibada, hawapendi maombi. Ndani yake ndiye anayeng'ang'ana peke yake, ndani yake anang'ang'ana peke yake. Ninaona anazidiwa, ninaona anazidiwa, na kuna sometime anakata tamaa na familia ya uzao wa kwao. Nasikia sauti ikiniambia achilia roho ndani yake, kuna roho zinapambana naye. Ninaachilia nguvu, nguvu ya roho ikusaidie. Naachilia nguvu kupitia wewe, wazazi wako wakarejeshewe heshima katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Yuko mtu. Weka tu mikono yako juu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Washa taa basi. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Namuona mwanaume amepandisha mikono wakati amekaa. Ndani yake alipita kipindi kigumu, kipindi cha nyuma. Saidia maiki imeshashuka tena, imeshakorogwa tena. Katika jina la Yesu aliye hai. Umeshakoroga tena sasa ambayo maiki ilikuwepo. Weka tu mikono yako juu, weka tu mikono yako juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Namuona mwanaume, mwanaume huyu ni mwanaume. Kwenye tumbo la mama yake Mungu amempanga bebe familia kwao. Ndani yake ana uchungu na familia kwao, na ana mikono ya utafutaji hujawahi kuona. Ndani yake aliwahi kutafutwa. Mmoja aliwahi kuandamwa na magonjwa kwa miaka kadhaa. Kila alichokiendea pesa zinapotea na magonjwa yanamwandama mara kwa mara. Ni mwanaume huyo, ni mwanaume huyo. Aliwahi kutupiwa magonjwa kwenye tumbo, aliwahi Tupua achanganyikiwe, na alipita kipindi kigumu. Ninaona mchawi akiniambia, kwa nini umemfungua huyo? Ana nyota za mafanikio, ana nyota za kubeba wadogo zake na ndugu zake. Kwenye boma aliyoka anapita, na hata akija kwenye ibada anashughulikiwa. Nasema mikono yake iachiliwe, nasema mikono yake iachiliwe, nasema mikono yake iachiliwe, nasema mikono ya mwanaume, nasema mikono yake, unaona, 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 nasema mikono yake iachiliwe. Unaona mwanaume, nasema mikono yake iachiliwe. Unaona, unaona roho ya moto inayofanya kazi, unaona maguvu za giza zinazofanya kazi, nasema mikono yake iachiliwe. Naona bahari wakisema tutampeleka, ana nyota nzuri, tutamtumia kwa kazi zetu, tutamtumia kwa kazi zetu, tulimtumia hata roho ili apate kiza, apate shida, ili asifanikiwe kwenye hizo kazi. Kwa hiyo tumeiba vitu vyake. Nasema kila agano, nasema kila roho, nasema kila mikono iliyochukuliwa, nasema nyota iliyochukuliwa. Unaona huyu yuko baharini usiku, wanamtembeza, wanamchukua kwenye ndoto, anaenda kutumika, akiamka asubuhi amechoka, afai. Kumbe wameiba vitu vyake, na agiza malaika wa zamu wapate kupita.
Mungu nisaidie. Nyosha mikono nimalize. Shetani shindo unayenisumbua kwenye vyombo. Rapa saka masanta. Nyosha mikono juu. Bado naona wanaume wawili, akiwepo huyu. Kuna mwingine akili yake imezikwa kwenye kaburi, vitu vyake ni vya kufa tu, na ni mbeba familia na watoto wanamtegemea. Kuna wakati anafika mahali anakata tamaa, anaona sio mtu wa kawaida, anaona bora nikimbie familia kuliko kuendelea kuwa ndani ya familia. Nyosha mikono yako juu, nyosha. Wewe kwa katika roho, jiconnect na roho katika ulimwengu wa roho, jiconnect na roho katika ulimwengu wa roho. Hapa kuna nguvu, hapa kuna nguvu inayowatoa watu, hapa kuna nguvu inayowatoa watu. Namuona mama moja mtoto wake ana shida, alafu namuona mwanamke mchawi akisema huyu mama amekuwa akiharibu vitu, tunamuinda huyu mtoto tumuue, tunamuinda huyu mtoto tumuue. Na huyu mtoto usiku analia na kila chakula haridhishi ulaji wake. Katika ulimwengu wa roho ameshaingiza roho ya mauti. Weka mikono juu, hiyo roho iliyokaa kwa huyo mtoto, hiyo roho iliyokaa kwa huyo mtoto, hiyo roho iliyokaa kwa huyo mtoto. Namuona mwanaume ambaye mke wake anaugua mara kwa mara, akipata pesa mtoto anaugua, akipata pesa watoto wanaugua, akipata pesa matatizo yanatokea. Weka mikono juu, in the mighty name of Jesus, naharibu kila madhabahu, kila madhabahu ya mauti, kila madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu ya laana, kila madhabahu. Yuko mama ananigusa katika ulimwengu wa roho, anamwombea kijana wake. Kijana huyu amekutanishwa na wachawi na magurupu mabaya, alikuwa na akili ya kuja kubeba familia, wameshamharibu na wanasema atakuwa mvuta bangi ili huyu mama tumpese. Na huyu mama alikuwa ni mfanya biashara mzuri sana, wakaua mpaka na biashara na nyota ya mafanikio yake, na wanafuatilia na uzao. Natuma moto kwenye hiyo mikono, mikono yako ipokee roho iende mpaka kwa mtoto wako, mikono yako ipokee roho iende mpaka kwa mtoto wako, ipokee roho. Kila mtu pokea roho, kila mtu pokea Roho Mtakatifu, kila mtu pokea roho ya urejesho. Weka mikono juu.
Kila madhabahu ambaye jina lako limepelekwa, narudisha sasa. Kuna watu huu mwaka utaisha kupitia maombi haya na maneno ya Mungu haya, hii mwaka itaisha. Kuna vitu watakutana navyo.
Kuna mtu mwenye M-Pesa angechukua simu yangu kununua M-Pesa na umeme haijakaa kwa ni Nyosha mikono yako juu. Shetani. Weka mikono yako juu. Funga macho. Funga tu macho. Funga macho. Futa hisia na mapito uliyopitia. Alafu ukifuta hisia na mapito uliyopitia, naona Roho Takatifu aliyoko mahali hapa anakupaiza. Ninamwona mtu ambaye amepita pagumu, alafu nasikia sauti ikiniambia alipita mahali ambaye bora mtu aliyekufa kuliko anayeishi. Ziko nyakati amepita huyo mtu mpaka anaona kwa nini nimezaliwa, na mwingine yuko kwa anasema kwa nini nimeolewa.